Sarah, and today tuko na Oria Tibim. Today we'll be discussing about him and dem wa Facebook. Habari yako?
Poa sana.
Kwaje?
Niko poa, lakini sio sana. Nimekuwa heartbroken.
Why?
Si umeona nimeachwa na anasema anijui. That the most painful thing. Yeah.
So Oria, umeenda pale, tumekuona sana, video zako zimetambaa sana that you are dating dem wa Facebook na mkaachana. Ni kweli ama ni kiki tu?
Mimi hakuna kiki, hakuna kitu yenye kiki inaweza niletea kwa meza ama kiki huwezi niletea chakula kwa meza, unaona? Kitu mbaya na watu wa Nairobi na Nairobi pia ya Kenya saa hii. Ukifanya kitu serious mtu atasema ni kiki. Ingali wewe unaumia, wewe unatuma nini, unatuma message watu wakusikie, wakuone venye wanaweza kusaidia, watu wanasema ni kiki ama unaharibia huyu mwingine jina. Already ule dem ashajitengeneza. Sasa wewe kusema unanipenda Oria, unaniharibia jina gani? Sio ni love. God alituambia tupendane. Adam and Eve walipendana, unaona? Wakakula the forbidden fruit, unaona? Hiyo ndio dhambi walifanya. So mimi kupenda demu wa Facebook ni kumharibia jina na nini? Kumharibia career yake na nini, my friend?
Ah, kidogo tu Oria.
Yeah.
Unasema ulikuwa unampenda. Does that mean mlikuwa mna date kitambo ama unataka kumdate?
Bado nampenda.
Unatumia hiyo njia ili umpende
Sitaki kumdate, huyo demu alikuwa demu wangu na bado nampenda. Unaona? Kwa nini nimemwambia hata tukutane tu aseme kwa live tu Wakenya wakijua, oh, anipendi ama aseme anijui kwa macho yangu, nitaridhika na nitaenda nitaachana na story. Lakini bado hajasema. Yeye anasema tu kwa huko TikTok ati yeye anijui, hajawahi date ex, anasema hajawahi date na tena anasema ex
Ex wake naona wako majuu.
boyfriend hayuko Kenya, ako majuu. Sasa mtu kama huyo utasema aje? Yeah.
So Oria, ile wakati yenye ulikuwa na date demu wa Facebook, mlikuwa mnaishi pamoja kama bwana na bibi ama ni ile tu?
Postingi.
Tuliishiishi pamoja for some period of time, lakini maisha yakakuwa ngumu, ikabidi fani ni narudi kwa nyumba yao.
Nasikia zinanibamba. Kama saa leo nikaposti ya university.
Yeah.
So Oria, mlikuwa okay, tumeona demu wa Facebook ameingia kwa industry, akaingia akaanza kufanya shows kwa Churchill Show, ndo kidogo kidogo tukamwona na kina Obinna.
Nyeri sijaona bado. Utaona before saa zingine ndio utapata ni
Yeah.
Hiyo wakati akifanya content kwa Churchill, wewe ulikuwa wapi? Na ulikuwa umemkubalia ka boyfriend au tuseme bwanake aingie kwenye nini?
Unaona wakati alikuwa na ni kama kwa Churchill Show, kuna nini, hakuna dhambi ama niseme ni kama kuna nyota huko, kwa sababu huko tulikuwa tunaongea na huko, hata sometimes she could create some time to come and we meet, we talk, lakini immediately ameenda kwa Obinna, things change, no receiving any call, text message, unaona vitu kama hizo. So I wonder what is wrong with this love guy.
So does that mean venye aliingia kwa Obinna ndo mambo yako na ya demu wa Facebook itaanza kuharibika?
Huyu ni msanii. Huyu ni msanii.
Yeah. Venye aliingia kwa Obinna hata kushika simu ilikuwa shida.
Kwani? Mwimba.
Hapana.
Ah, na Oria, tukiangalia vizuri, demu wa Facebook hajasema mahali kuwa alikuwa na mchumba ama anyone, because no one, demu wa Facebook hajaintroduce mwanaume yoyote kama alikuwa mchumba wake.
Ndio haingii. Sauti iko chini na uwezo wa kukaa
Mbona saa hizi wakati demu wa Facebook amebaiwa gari na Oga Obinna, mbona ndo unajitokeleza unasema that
Kia Mungu sana.
So wacha nikwambie, Odemu wa
ulikuwa na
Muziki ya msanii
Facebook hakukuwa anaweza kuintroduce ama kusema ako na boyfriend kwa sababu ajui interest ya Obinna kwake, unaona? Na Obinna amemshikilia, Obinna anampush kiusanii hizo kipaji zake, unaona? So hata kuintroduce sio shida, kuintroduce mtu sio shida. Shida ni hajaniambia hadi wa saa hii naongea na wewe ya kwamba nijui, hajaniambia kwa macho yangu anijui, ama hajaniambia nipendi, unaona? Yeah. Na kwa Obinna pia, okay. Obinna na demu wa Facebook, do you think Obinna can marry demu wa Facebook?
I don't know, maybe.
Obinna cannot marry demu wa Facebook. That's the reality.
Why?
Hawezi.
Mbona na yeye ni mwanaume kama wale wengine?
Hawezi. Kwani wale watoto walilokotwa kwa choo? Ako na wabibi, ako na watoto. Unaona? So mimi chenye tu nataka haki yangu ni fair. Haki yangu ni demu wa Facebook. Alienda kazi, hakuenda kuoana na Obinna. Yeah.
Lakini si umesema wewe ni ex wake.
Mimi ndio ex juu wewe sasa nasema nijui. Sasa that's why nasema mimi ni ex wa demu wa Facebook. Juu anasema nijui. Sasa wewe boy wako akishasema kujui, it means Akutambui. Sasa utajiita ex wa Gachagua ama ex wa mtu yoyote, unaona?
Kwa hivyo wewe na demu wa Facebook bado mko kwa uhusiano, hamjaiachana.
Mimi sijamwacha.
Yeye ndo alikuacha.
Maybe yeye ndiye aliniacha wewe.
Communication tangu waingie.
Communication error. No receiving my call, text message, no. Yeah.
So before dem wa Facebook aende kwa Obinna, have you suspect Obinna before?
Before aende kwa Obinna. Suspected Obinna, no. Before aende kwa Obinna, I could not suspect Obinna for anything because she and Obinna, they were not even communicating that. Unaona? Ni kama hata wakuwa wanajuana na Obinna, unaona? Lakini saa hii na suspect Obinna.
Una suspect Obinna amebaiwa gari.
Wanaenda Trans Nzoia, wanashare room na demu ya mtu.
Lakini wewe hujampata. Wewe uliona tu Eric Omondi ndio alikuwa amesema.
So unaweza confirmiaje wa Kenya kwamba walishare room?
I say I saw it everywhere in the media.
Okay.
Unaona, in social media kila mtu akisema, Eric Omondi akisema, Eric Omondi amesema na mdomo yeye kwamba yeye alikuwa anajua mahusiano ya demu ya Facebook na Oga Obinna ni ya kazi. Na hakujua ni serious, alijua ni kiki tu. Lakini ile yenye tena naona wanashare room moja, my friend, hapo alikuwa akajua ni ukweli. Sasa hapo hiyo kitu pia mimi iliniuma.
Yes.
Unaona? Iliniuma.
Okay, maybe kuna Mkenya anaweza kuwa anajiuliza kwa leo hii demu wa Facebook akisema kupeleke kotini ya kumchafulia jina, uko ready kusimama kotini kuprove alikuwa demu wako?
Okay, demu wa Facebook akisema sahi anataka kunipeleka kotini. For what purpose?
Kwa kuharibu brand yake?
Which brand did I destroy there? Kusema unapenda mtu ni kuharibu brand. Kama kuna followers wake itabaki followers wake, eh? Followers wake na mimi kusema nampenda inahusiana na nini? Kupenda mtu, kwani hao ma followers pia wako na partners zao wenye wanapendana nao. So hiyo sio, there is no way namchafulia jina hapo. Mi what I said nampenda, unaona? Sijamchafulia jina. Oneni au sijamharibia brand one. Sijasema demu wa Facebook watu wasimfollow nini nini vitu kama hii. Nimesema nampenda na upendo ni ya Mungu. Mungu ndiye alileta upendo. Nasikia? Yeah.
Nikiuliza tu Oria, wewe na demu wa Facebook mko na any child? Mko na mtoto yoyote?
Demu wa Facebook sina mtoto na yeye. Sasa ile wakati unaona, ile wakati huku kwa unaweza zaa na mtu.
Hauna mtoto?
Cause maisha ni ngumu. Unaona? The only thing yenye unaweza fanya ni kutafuta hand to mouth, mtafute mkule, muone kama venye unaweza sort rent na vitu zingine, unaona? Lakini mambo ya timu unampea mimba utalea na nini kama nini mwenyewe mnastaka.
Na wewe umejaribu kufikia Oga Obinna muongee udiscuss about relationship yake na demu wa Facebook ikoje?
Oga Obinna kuna uchungu na mimi. Unaona? Oga Obinna, unaona hata anasema anaweza chukua legal action to a poor person like me. Mtu mwenye hana anything unamchukulia legal action instead of you as my big brother call me tukae chini tutengeneze vitu tuongee. Seme bro, mimi napitia hii na hii na hii. Unaona? This is all depression I'm passing through. So put me on this position so that I can peace myself. Lakini yeye legal action unachukulia mtu hajiwezi kama mimi. Are you mad?
And have you tried before uende kwa kamera kwa TikTok yako venye tunaangalia, wewe ndio umechukua TikTok yako kama kuongea hapo. Have you tried kufikia Oga Obinna before you did that so that you can talk to him? Would you ukae wewe Oga Obinna na demu wa Facebook?
Do you think reaching to Oga Obinna is a easy thing? It's not a easy thing.
But you said demu wa Facebook is your girlfriend, so kumfikia nayo ingekuwa rahisi kumfikia.
How? When dem wa Facebook mwenyewe communication is a error, how will you reach to his boss, to her boss?
Na unajua penye demu wa Facebook sasa anaishi?
Eh?
Unajua penye anaishi sasa hivi?
Sijui.
Mbona hujui na wewe ni boyfriend yake?
Sasa utajuaje communication ya mtu ni zero na then vitu zake anafanya penye alikuwa anaishi Soweto, Kayole alitoka.
Okay.
Unaona?
Okay, maybe tu unaweza tuambia ni nini unakumbuka kizuri demu wa Facebook ashai kufanyia au ashai kuambia?
Yeah. Chenye alishawahi niambia ya kwamba, chenye naweza kumbuka kizuri yenye alishaniambia ni kwamba we will stay together till death. So this ndio, hii ndio ku stay together. Hii kuumizwa, kuheartbreakiwa ndio ku stay together. Unaona? Yeah.
Na si tunaona pale kwa demu wa Facebook aliongea ni jana YouTube akasema that Hiyo picha yenye umeweka kwa mtandao ni kuwa mlikuwa na yeye Jacaranda.
Na
Unaona eh? Mkaamua kupiga picha na yeye. Ni kweli ama ni picha yenyu yenye mnakuanga nao tu, ama uko na any other pictures that you have that yenye kuonyesha that wewe na demu wa Facebook mko na kimoja, isipokuwa ile picha yenye mlipiga na yeye pale Jacaranda?
No, hata even if you see very well, ile picha yenye tulipiga na demu wa Facebook wasn't on Jacaranda, haikuwa Jacaranda. Jacaranda is a public field, si ndio? Na tukipiga picha kwa public field where trees are and some houses or buildings, you will just see. Lakini ile ni picha yenye unaona watu wamekaa chini, ama tulisimama? Si tulikaa chini? Yeah, tulikaa chini na yeye pia alikaa, na hapo penye alikaa ni nyumba ama ilikuwa choo? Si ilikuwa nyumba?
Ni demu wa Facebook amesema kuwa mlipigia Jacaranda. Sisi hatujui haya.
No, no, Jacaranda gani? Sisi sijaipiga naye picha Jacaranda.
Okay, ni nini? Okay, maybe tu tuambie pia ni nini ushaifanyia demu wa Facebook expensive ambayo inakuuma sana, una feel like hangekufanyia hivi vile amefanya?
Chenye nishamfanyia expensive, sijui ni nini, nilimnunulia tu bangili ya 100 bob. Hiyo ndio kitu nilikuwa naweza afford, na hiyo ndio kitu naweza sema ni expensive according to me hiyo wakati, kwa sababu kupata 100 bob ukose kununua unga, ununue mtu bangili mwenye unapenda, na hizo bangili hata ilikuwa imeandikwa jina yangu, unaona, na jina yake Lovers. So nikamfunganisha, unaona. So hizo ndio vitu naweza fikiria na sweet sweet words yenye alikuwa ananiambia, yenye pia mimi nilikuwa namwambia. Yeah.
So what do you feel now kukuwa mbali na demu wa Facebook?
I'm very sick, heartbroken, weak, I don't eat, I don't sleep. Yeah, cause nimewachwa, nakulwa na umbu. Nakulwa na umbu. At least yeye mwenyewe angetoka aniambie, "Baby boy, just do what? Just move on. No, just move on with your life. Then let us support you on this way or another way. Then uone venye wewe pia mwenyewe unaweza jishikilia kimaisha, hata kama una move on na mtu mwingine, at least ipate kama mko kwa maisha, kama uko on another level." Lakini wameniacha tu painless.
So Wakenya wanaweza uliza ni request yako kwa demu wa Facebook ni arudi ama ni support unataka kutoka kwake ya mwisho?
For now najua hawezi rudi kwangu.
So unataka nini kutoka kwake?
For now hawezi rudi kwangu kwa sababu hiyo level yenye amefika, anaongea na watu wako na pesa wa pesa. Mimi sina pesa, hawezi rudi kwangu, hawezi rudi kwa ghetto. That's the pure truth.
Na akiamua kutoa ghetto akupeleke penyako.
Hey, I can be very happy. I can be so courageous. Yeah.
Kwa hivyo wewe unataka tu usaidizi kutoka kwa demu wa Facebook. Hiyo ndio unamaanisha.
Si usaidizi gani?
Si akutoe ghetto, akutoe ghetto.
Kama ona, there's a question, nyinyi watu wa media mwachange kuweka mdomo kwa mtu. Sijasema anipe usaidizi. Our journalist Willy has asked very well. Kama demu wa Facebook anaweza kuja anitoe kwa ghetto, sikia hiyo statement. Na mtu wakati mtu ananitoa kwa ghetto, jua ni girlfriend wake anatoa kwa ghetto. Amesema anitoe kwa ghetto anipeleke in different level.
Yes. At in different level.
Lakini umesema vizuri sana that saa hizi yeye hawezi rudi kwako, si ndio? Juu ya nini? Saa hii yeye penye ile status yenye yako nao iko juu kushinda ile yako, si ndio? Na umeuliza tu vizuri sana, akiamua kukutoa pale ghetto akuweke place nyingine, unaona? Na uachane na mambo ya hii boyfriend au girlfriend ishe yenye unashinda ukisema kwa mtandao that is your girlfriend and sasa unaona ako
Anipeleke kwa maisha ingine mzuri.
Yes.
aha.
So akinipeleka kwa maisha ingine mzuri, aniambie ameniacha, kwa sababu mtu anaweza kukupeleka kwa maisha mazuri akiwa na tension, mtaishi naye. So hiyo unajua hapo ni blank spaces.
Sasa hebu nikuulize, for example akutoe pale ghetto.
Inaniuma, inaniuma sana.
Tulia kaka eh. For example akutoe pale ghetto, Oria. For example akutoe ghetto, akuweke kwa nyumba ingine yenye ya kifahari, sawa eh? Na akwambie penzi langu na yako imeisha, wewe utafanya nini? Utafeel aje na utafanya nini? Utaamua kuishi kwa hiyo nyumba?
Ama utapigania love yako?
Akinipeleka, najua akinipeleka kwa nyumba ya kifahari, But still whatever will remain from me to that lady will be still permanent, unaona? Akinipeleka kwa nyumba fahari, I move on na mtu, unaona? Aniambie reason ya kwa nini amedecide I move on na mtu, na mimi I decide kunichenjia maisha. Na akikubali pia kunichenjia maisha, anichenjie tu. Juu mimi ni boyfriend wake. Sasa ananiita ex. Is good. So mtu akiamua kubadilishia ex boyfriend wake maisha, sina shida na sioni shida hapo, unaona? So yeye akiona nibadilishie maisha, nipeleke kwa maisha mengine, aniprovie tu yeye anaona afanye nini na move on. I'll just surrender.
Tukiangalia pale kwa comment section ya kwa Dem wa Facebook, tunaona watu wakisema kuwa that uache kupiga kiki na yeye, useme unataka support, unaona, uchangiwe, lakini uache kutumia jina lake.
Hiyo ndio kitu inaniuma sana. Hiyo ndio kitu inaniuma sana. Hiyo ndio kitu inaniuma sana, na hiyo ndio shida pia ya Wakenya. Unaona? Hiyo ndio kitu inaniuma na hiyo ndio shida ya Wakenya. Some Kenyans are really understanding what is love, but some Kenyans wajai enda through that painful pain thing ya kupendana na mtu, unaona? That's why unaona wanasema eti nifanye nini? Nichangiwe. Ama mimi niseme tu niko na shida, nichangiwe ama nifanyiwe anything. Unaona? Hiyo ndio shida ya Wakenya. Eti niko na shida nafanya kiki kiki. So okay, tell me. Ufanye kiki, utrend, hauna pesa itakusaidia nini? Si hakuna.
Okay.
Still nothing.
Tukimalizia, just make few words for Dem wa Facebook.
Tukimalizia, just like to wish her well if at all she has lived me, unaona?
Yes.
Na muwish well kwa maisha yake, unaona? Sina haja ya kumharibia brand, sina haja na kumharibia career yake yenye alitengeneza na jasho yake, unaona? Aling'ang'ana, alistruggle sana kutengeneza career yake. But mimi whatever I claimed for ni mapenzi yangu kwake. Yes, aniprovie, aniambie ameniacha, it's okay. But mimi chenye naweza tu ambia Dem wa Facebook, still I love you. If you can come back to me, I can be very be angel, happy as an angel, unaona? Lakini akidecide kuniacha, it's okay, it's alright. I just move on na huyo mtu mwenye ameenda nayo, mimi sina shida naye.
So are you ready to stop
Stop what?
talking about it on social media, talking about Dem wa Facebook and everything?
Okay, I can't stop talking about because hajaniambia nipendi, anitaki. Nataka tu a mouth word from her. Sikutaki Oria. Move na maisha yako. I will be very courageous. I will be very happy. I will move on. Though I will move on, lakini nitakuwa na heartbroken. Yeah.
And the last words to Oga Obinna.
Oga Obinna, najua hata sahii I'm very sick. Kichwa inauma. Unaona? Kichwa inaniuma kwa sababu kwanza Obinna is a Luo like me. A Luo like me is taking a girlfriend from a Luo. It's very painful thing. It's a painful thing. So I would like to tell Oga Obinna, yes, you have a big name, you have a big brand, lakini you don't use your brand by taking my girlfriend. Unaona? Kwa sababu wewe uko na pesa Obinna. Mi sina pesa, mi ni maskini wewe yaye. Sikia penye naishi. It will be very shameful Obinna akitoka huko Kileleshwa, sijui anaishi wapi. Huko Samaki Samaki. Akuje ghetto anishike. Eti legal action should be taken. Anishike kwa kitu mimi najua napenda. Anishike. Haitakuwa something good. Obinna should talk with me with like his big brother. Solution sio kushika. Solution ni kuongea na mtu ujue chenye huyu mtu anataka after all that, unaona? So Obinna pia mimi namuishia tu wewe. Mimi sina shida na brand Obinna. Nikiongea ulisikia nikiongea nikitaja brand Obinna. Sikutaja, nilitaja Dem wa Facebook na Obinna. Sikutaja brand Obinna. Obinna Show. No, nilitaja Obinna, jina ni Obinna. Na nilitaja demu wangu, Dem wa Facebook. It shall never be well with you people. Wewe kunikataa si Dem wa Facebook na Obinna kukuchukua kwangu. That's all that I mean. I don't mean anything about Obinna's brand.
Ukikumbuka mahali mlitoka na Dem wa Facebook, huwa unaichukulia ama unaifeel aje?
Sasa hapo ndio, hiyo ni swali mzuri sana. Unajua nikikumbuka mahali tulitoka na demu wa Facebook, by the way, naisha ngumu. Mjengo tunaenda na ude. Mjengo bwana anashindwa kubeba simiti na mbebea. So remember that day I am overworking, na mbebea simiti akishindwa. Maji akishindwa kubeba na mbebea. Napeleka yangu nakuja na napeleka yake. The same same na mchana. So hizo vitu nikikumbuka all those scenarios, all those time na naumia sana, no? So yeye hata yeye pia anafaa kumbuka penye ametoka bwana. Ana mtu anakumbukanga penye ametoka. Yes. Hata sasa hivi jina yake ni kubwa lakini akumbuke, anikumbuke mimi Henry, anikumbuke.
Je, wazazi wake walikuwa wanajua mapenzi yenu nyi wawili?
O mapenzi, mimi mzazi yangu, mzazi mimi nilikuwa Nairobi, si ndio? Mzazi yangu ako wapi? Ushago. So wakati napendana na yeye, there's no way mzazi wangu anaweza jua relationship yangu ama whatever is going on between wake.
Nasema wa kwake.
Wake mimi sijawahi enda huko kwao. Yeah, sikuwahi enda na yeye kwa sababu mimi na believe mtu unaenda kwao, hiyo time unapeleka dowry, unapeleka mahari ya kusema ya kwamba wewe unataka kuchukua ule. That time mimi sikukuwa na hiyo uwezo. Hata sasa hivi sina uwezo ya kuoa mtu na nipeleke mahari bado. Unaona? Yeah, sikukuwa na, that's why watu wa kwao they cannot know me wenye wako huko. Unaona? They cannot, but my friends, crowded friends wanajua very well that this girl was once my girlfriend. Ni kunikataa tu.
Maneno yako ya mwisho kwa wananchi.
Maneno yangu ya mwisho kwa wananchi, mimi sina ubaya na mtu yeyote, hata mnaona mnanitupia maneno makali makali, still navumilia tu, lakini mnafaa pia nyinyi kutake heart na mfeel whatever I'm feeling, whatever I'm passing through, sio kunitusi. Mnafaa kuni advise. Some people are talking so nicely to me. Some people are advising me there. Some are telling me to move on. Maisha itakuwa poa hadi mimi. Maisha yangu, brand yangu itakuwa kubwa na nitakuwa na pesa, nitajimiliki. Unaona? Lakini wengine kwa wale wenye wananitusi, tafadhali don't judge a book by its cover. Don't judge me before you know my problem. Judge me after you know my problem. So Kenyans, do not abuse me. Just know what I'm passing through. It is a serious thing. That's all that I can do. Na wa support dem wa Facebook na wa support Obinna. Hiyo ndio kitu nawaambia. Yeah.
So guys, stay tuned at MTV TV. It's your girl Zara Dini.